Wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika kheri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi tuliojumuika hapa, tuliokuja katika ardhi hizi tukufu, ni kupata fursa ya kufanya ibada katika miezi hii mitukufu. Leo ikiwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Rajab, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran minha arba'atu. Mwenyezi Mungu ameumba miezi 12, na ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, na ametuagiza kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika hiyo miezi mitukufu, kwa maana kwamba tusiache ikapita bure, tusifanye mambo ya hovyo. Na Mtume ametuambia ni mwezi wa Rajab na mwezi wa mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne, ni miezi mitatu inafuatana, na huu wa pekee ambao sasa hivi sisi tupo ni moja katika miezi mitukufu. Kwa hiyo ni furaha iliyoje kwamba tuko katika ardhi tukufu na tumo ndani ya mwezi mtukufu na tumo katika ibada tukufu, ibada ya umra ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata hadha albaita, atakayekuja katika hii nyumba, kumaanisha hii Alkaaba, kisha lam yarfuth wa lam yafsuq, asifanye kitu cha kuharibu ibada yake ya hija kwa mdomo wake au kwa madhambi yoyote ambayo yataharibu hii umra yake, rajaa kayaumi waladatu, atarudi nyumbani kama vile amezaliwa na mamake akiwa hana dhambi. Hii ni fursa ambayo tumeipata ya kuja kusamehewa madhambi kwa ibada kubwa. Kwa hiyo tuitumie vizuri, tuitumie kwa njia ambayo kweli tukirudi nyumbani tuwe tumesamehewa makosa yetu. Kitu kimoja ambacho ningependa kukizungumza katika semina yetu fupi ya leo ni kuzungumza huu mji ambao sisi tupo. Huu mji ni mtukufu sana. Mwenyezi Mungu anasema la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad. Huu mji Mwenyezi Mungu ameuapia, na Mwenyezi Mungu haapi na kitu isipokuwa kile kitu kinakuwa kikubwa. Mwenyezi Mungu haapi na kitu isipokuwa kile kitu kinakuwa kitukufu. Ukiona kitu Allah anakiapia, basi ujue ni kitu kikubwa, jambo ambalo lina faida, lina maana, lina value ya hali ya juu. Kwa miongoni mwa vitu alivyoviapia Mwenyezi Mungu ni huu mji wa Makka. La uqsimu bihadha albalad, yani maana yake naapa kwa kuapia mji huu wa Makka. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammad ni mkaazi au ni mwana halali, ni kindakindaki tunapozungumza kwa lugha ya Kiswahili, yani wewe ni halali yako huu mji, ni kwenu, ni kwako, ni pahala pako, mji wako huu. Na maana hapo ni kwamba Mtume anaambia huu ni mji wake, na amezaliwa hapa, akakulia hapa, akalelewa hapa, kila kitu chake akafanya hapa mpaka alipokuwa na miaka 53 takriban ndio aliondoka katika huu mji. Kwa hiyo sisi tupo katika mji ambao amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zamani huko tukisomeshwa historia tunaambiwa ulida bi Makka, amezaliwa Makka, mji mtukufu. Lakini leo alhamdulillah hiyo Makka yenyewe tumeiona na tupo ndani yake, ni sharafu kubwa ya hali ya juu. Huu mji pia umeitwa Ummul Qura, yani mama wa miji yote. Kama kuna mji ambao ni mama, mama maana yake ndo asli, mama maana yake unabeba kila kitu. Huu mji umeitwa mama wa miji yote. Allah anasema litundhira ummal qura wa man haulaha, yeye Mtume umetumwa kwa ajili ya kwenda kuwaonya watu wa mama wa mji na vitongoji vyake. Na wanachuoni wengine wamefanya research kwamba maana ya mama sio tu mama kwa maana ya mama, yani huu mji ndio katikati ya dunia. Kama utaipima dunia utapata hapa ndio center katika mji mtukufu wa Maka, hususan pale palipokuwa na Al-Kaaba. Lakini pia huu mji umeitwa Makka. Makka wanasema maana yake ni kufyonza na kuvuta.
Yani madhambi ya watu wanapokuja hapa wakafanya hija zao wakafanya ibada zao, Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao. Una sifa nyingi, una mambo mengi, una hali nyingi, ambapo vyote hivi vinaonyesha utukufu wa mji huu. Lakini pia huu mji Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupenda sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siku alipokuwa anatoka katika huu mji, unajua alifukuzwa na watu wa makafiri wa hapa. Alipokuwa anaondoka, wanasema wanachuoni, alisema maneno haya: innani la a'lamu annaki ahabbu albiladi ila Allah wa khairu albiladi ila Allah, mimi najua kwamba wewe Maka ni miji inayopendeza zaidi kwa Allah na ni mji bora zaidi kwa Allah. Walaula anna qaumi akhrajuni lama.